The beginning of the journey. Kwa sana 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 lazima nitakaa na Madam Rita, lazima nitakaa na Madam Salama, lazima nikae na Master J wanielekeze zaidi na zaidi because this is the beginning of the journey.
Kuna kitu kimoja pia nilikuwa nataka nijue.
Yeah.
Naamini kabisa wakati unapanga kuja kuipambania hii pesa, ulikuwa na plani zako zipo kwenye kichwa kwamba nikiipata nitafanya hiki, nitafanya hiki. Hicho ni kitu ambacho tulikuwa tunataka tufahamu kabla hata kujua utakachoshauriwa na majaji.
Okay. Plani yangu kabisa kama nilivyosema, the plan kubwa ambayo imenileta BSS, hebu nianze hapo, ni kutafuta exposure. I didn't challenge sana kwenye hela. Kwa kikubwa nilichokuwa natafuta ni exposure. Unaweza ukawa na kipaji lakini ukalack exposure, eh? Kwa kikubwa sana ndio hicho. Namshukuru Mungu nimeipata hii hela ambayo itanisaidia. So sitakurupuka, mwezi mzima ni mkubwa sana. Nitatulia na majaji na watu wote, wazazi wangu kunishauri nifanye hivi na hivi na hivi. So na invest sana, napenda sana, napenda kufanya kitu kwa kushauriwa, napenda kushauriwa. Baada ya kunishauri ndo nitachanganya na ya kwangu sasa nifanye nini.
Okay, I know Dar es Salaam unaiwakilisha Kimara. Una lipi la kuambia na Kimara Korogwe?
Wana Kimara Korogwe, nimerudi na ushindi kama mlivyoniagiza. Sasa Kimara Korogwe ina star. Yeah, thank you so much.
Itakuwaje mtaani sasa?
Mtaani kama kawaida kuna mashabiki wa mpira kama kawaida, tulikuwa tunaongea vizuri na natumaini shangwe litakuwa zaidi na zaidi and yeah, kuishi kama
Momenti gani ambayo hutoisahau ambayo ulikutana nayo ikakukatisha tamaa kipindi kwenye mashindano?
moment ambayo imenikatisha tamaa, honestly I'm not sure. Sema ili ni nzuri kwangu, haikunikatisha tamaa ila ilinipa more challenge. Ni comment ya Christian Bella. Tangu nimeanza BSS, that's the first comment ambayo ilikuwa imekaa katikati kama ni nzuri ama sio ni mbaya, lakini kwangu mimi ilinijenga zaidi na kunirudisha kwenye mstari kwamba we focus zaidi, tuna focus zaidi kwenye uwezo wa kuimba. The business will come after ukionesha kipaji chako, uwezo wa kuimba. And it's very difficult to compete na mtu ambaye yeye kwanza ana uwezo, ana yuko vizuri kwenye business, eh? Kwa hiyo nili comment ya Christian Bella ilinijenga kiasi fulani na ikanikumbusha kwamba where is my strength? Strength yangu iko wapi? Strength yangu mimi ni kama kawaida, nyimbo zangu zote ambazo nimeimba kuanzia the first mpaka mwisho leo huwa na arrange mwenyewe, and kuna ambazo nimefanya remix and kikubwa sana ni kuinvest kwenye talent, kwenye mziki, kwenye kipaji, kwenye talent na jitihada, then baadaye ndio tutakuja kwenye business. Talent first.
Mshiriki gani mshiriki gani alikuwa anakutia pressure, unaona huyu anaweza akachukua nafasi hiyo, alikuwa anakutia pressure sana?
Ama ambaye alikuwa ananipa pressure walikuwa wanabadilishana. Mfano mzuri ni leo finali mmeona. Ameanza Leonard amefanya hivyo vizuri sana. Akaja Andrew akafanya vizuri, akaja Majid akafanya vizuri. Kwa hiyo focus yangu sasa mpaka nikawa sijui nifanyeje, that's why nikastick kwa kitu ambacho mimi najua I'm best at and nobody can beat me on that, ambayo ni vocal na uimbaji na utunzi na kufanya arrangement nzuri ya muziki, kwa sababu mimi ni mwalimu wa muziki kama nilivyosema, so nikastick kwa hiyo plan yangu.
Okay, sawa. Nimeambiwa pia watu wengi ambao walikuwa wamekuja kukusupport hapa ni wanafunzi. Unaweza kutuambia labda ni wanafunzi wa wapi kama unawafahamu?
Mimi nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, Bachelor of Arts in Music, na watu wengi walikuwa hawafahamu nini na degree ya muziki pale UDSM, na wengi sana ni wanafunzi kwa sababu nimekuwa nikiwa inspire kwa sababu kabla ya mashindano haya chuoni nilishindana mashindano mengine na nikashinda vile vile, na wakataka kuona je, mshindi wetu anaweza akafikia wapi, na namshukuru Mungu nimekuwa mshindi.
Kumbe tunaongea na mwanamuziki ambaye ni msomi kwa sasa.
Na
Tunaongea na mshindi ambaye ni msomi kabisa.
yeah, of course, mwanamuziki ambaye ni msomi, yeah.